Mama, tufanye mimi na Mbwembwe tumeachana. Wewe unapata nini?
Nafaidika, nakuwa nimeitunza elimu yako na utaenda sehemu salama.
Sasa elimu inahusikaje kwenye mapenzi? Eh? Afu yale ni mapenzi yangu. Wewe mbona ulimchagua baba mkawana ambao kipindi ambacho yuko fukara kabisa?
Kwa hiyo unafuata kumbo.
Basi kumbe unafuata mapenzi yangu. Alafu sasa naomba ujaribu kuongea na vizuri. Yaani kitu ambacho mnachokifanya ni mnatonga maji kwenye kinu. Hamwezi kubadilisha chochote. Na naona mpaka hapa mlipofikia, kusanyeni virago vyenu, alafu rudisheni majeshi yenu nyuma wewe na kisha mmeshinda.
Yeah. Mbona simkumbuki mwambeni, anajipata buza nini? Muulizeni ye kwani alitakaje? Siku akinitupa na mwacheni, kwani atanipunguzia nini? Muulizeni ye kwani alitaka.
Leo hii inapotea jirani. Gharama zote zile ulizotoa, fedha kibao umemlipia dadangu kwa ajili ya kuendeleza misingi ya maisha yake kielimu, lakini hii yote itamsaidia kwenye maisha yake.
Mwanangu Maumba.
Halafu isitoshe, kwa uhuru huu uliompa, kuna kitu mimi nakiona leo, kesho atakuwa akikurudia saa 6 za usiku, saa 10, mwisho wa siku atakuwa anarudi alfajiri hapa tena, atakuletea mpaka mimba mamako.
Kitu gani? Nisikilize nikwambie Maumba. Nisikilize, mimi ndo mama yako. Kila ninachokifanya kina sababu yake na kila ninachokiamua kina maana yake. Unaelewa vizuri? Huenda wakapendana kweli, eh? Na kama akija na mimba tutakuwa tumepata nafasi ya kujitetea sisi na kumlaumu pia. Tutajivua, maanake amelikolomola atalibeba mwenyewe. Lakini kama wanapendana kweli, huenda ikawa neema vile vile.
Kwa hiyo nadhani itasaidia.
Sisi tuangalie tu macho.
Sawa, kwa sababu umezungumza mamangu, haina jinsi, lakini mimi sikuridhika kabisa, ila sina jinsi kwa sababu mama yangu amelipitisha. Sawa, na mimi leo ndo naaga, sababu kesho kama unavyojua mimi naondoka, naenda zangu kuendelea na masomo yangu, na kuachia mwanao huyo uendelee kumsihi na kumwelekeza pia, sababu wewe ndio ulioamua ukiwa kama mzazi wetu. Mimi siwezi kupinga, mimi nitarudi kwenye masomo yangu kuendelea na shughuli nyingine.
Tena asubuhi nilitaka mimi asubuhi niongee na wewe, nikupe baraka zangu zote leo asubuhi. Sasa hili ndio limeingilia tu kati, lakini hatujachelewa mwanangu. Lete mikono yako baba, ukasome baba, ukasome ukawe kiongozi katika nchi hii mwanangu. Na kuombea kila lenye heri baba yangu. Mwanangu, uende salama, masomo yako yakakae salama, na kuombea kila lenye heri, Mungu akuongozee. Sawa baba.
Nashukuru, nashukuru sana mama, umekuwa ukinijali na kunithamini pia. Asante mama,
Baba.
nitakie safari njema.
Aya, kila lenye heri kwako baba yangu.
Asante.
Unajua nini mdogo wangu? Katika maisha kila kitu cha mtu anakijua mwenyewe. Kwa upande wangu mimi kwa sasa hivi nimeona tu bora nikuache huru. Endelea na penzi lako. Kwa kuwa wewe mwenyewe ushathibitisha kwamba yule binti hajafanya, una bado unampenda, si hivi na hivi, sina kipingamizi tena na wewe. Sio, unanielewa?
Dada yangu, unajua kuna kitu hapa hakiko sawa. Upande wako nakushukuru zaidi ya sana. Nikisema zaidi ya sana ni kitu ambacho kimepitiliza. Dada yangu, wewe ndio kila kitu kwangu. Dada yangu, wewe mimi nakupenda sana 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 kutoka ndani ya moyo wangu. Na mara kadhaa ukiniambia umtaki Tekra huwaga naumia sana kwa sababu sipendi kukuumiza. Lakini madhali leo wewe mwenyewe umeridhika niwe naye, mimi nashukuru Mungu na Mungu akubariki. Asante sana. Lakini najua jinsi gani una upendo na mimi. Baada ya kuniona mdogo wako nasononeka nalia na kuwa mnyonge ukaona bora nimruhusu, lakini nashukuru sana kwa hilo. Lakini kikubwa dada, kuna kitu ambacho mimi kinanichanganya na kuniumiza. Niliwahi kusema jambo moja, hata mbingu na ardhi au ardhi na mbingu zikakutana, lije greda lije winji, sitaweza kumwacha yule mwanamke. Hicho kitu mimi nilizungumza, lakini leo hii penzi langu haijatumika greda, haijatumika winji, ni busu tu ndio limeharibu penzi langu.
Yaani unavyoona muda wote nalia, nasononeka, nafanya hivi ni kwa sababu ya mapenzi tu kwamba Tekla ameniacha. Na sababu ya kuniacha, nilimpigia simu nionane naye. Na kweli wakati anakuja kuna dada nilikuta pale anaitwa Vivi. Kaja kanisalimia, anaanza kuzungumza maneno ambayo mimi sielewi. Cha kushangaza nikamleta kanikisi afu anakimbia. Naangalia pembeni hivi ndio namkuta Tekla kafika. Sasa sikujua alikuwa anatengeneza nini hapo.
Unajua nini? Kwa wasichana sasa hivi hawapendi kupata kwa mwenzao. Inawezekana alivyoona tu yeye anapendwa, wewe una hivi unamhangaikia. Ameamua tu jinsi gani ya kukuachanisha nao kufanyia hivi. Ila mimi kushauri wewe, pambania penzi lako. Kwa kuwa unaamini wewe mwenyewe hujafanya, ndio hivyo, pambana.
Dada nampenda na nampenda kutoka ndani ya uvungu moyo wangu. Sijawahi kumuona mwanamke kama Tekla. Ni msichana ambaye nampenda na nimemchagua. Sijawahi fikiria mwanamke mwingine kama yeye.
Odi.
Karibu.
Asante. Shikamoo. Samahani. Nilikuwa na shida ya kuongea na bibi mara moja.
Sawa, haina shida. Nenda kamsikize mwenzio.
Kweli? Sawa dada, asante.
Kiukweli nimekukosea sana, tena zaidi ya sana, lakini sio mimi, ni moyo wangu ulikuwa unanisukuma nifanye hivyo. Kiukweli nilishindwa kabisa kujizuia, nilishindwa. Ila mwisho wa siku nimekutana na Salma akaniambia kila kitu.
Sawa.
Ndio, yaani wewe hauhusiki chochote, ila mama yangu ndo alimtuma yule msichana ili mradi tu autenganishe uhusiano wetu. Naomba unisamehe mimi na mama yangu.
Sasa hivi pole kwanza. Nikuombe msamaha wewe, usiniombe msamaha mimi kwa sababu mtu ambaye nimekukosea. Kwa namna tulivyokaa pale na kile kitu kilichotokea, hata ningekuwa mimi nisingekubali. Tekla, wewe ni mwanamke mzuri sana. Sidhani kama kuna mwanaume asiyependa kuwa na wewe. Hii ni bahati yangu. Wewe ni mwanamke wangu. Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Wewe ndiyo kila kitu kwangu. Na imani kabisa umeshushwa kwa sababu yangu mimi, si mtu mwingine yeyote. Na ndio maana leo tena umerudi kuja kuniomba radhi baada ya kujua ukweli. Yote tu kwa sababu Mungu ametaka kuonyesha jinsi gani tunavyopendana. Tekla, ninakupenda zaidi sana. Namaanisha sijawahi kupenda mwanamke kama ninavyokupenda wewe. Sifikirii kama nitakuwa na mwanamke mwingine isipokuwa ni wewe. Wewe ndio ni mwanamke wangu wa kwanza na wewe ndio ni mwanamke wangu wa mwisho. Kitachonifanya Tekla niachane na wewe ni kitu kimoja tu. Ni Mungu pekee akinichukua uhai wangu. Tunaweza kuachana na wewe. Zaidi ya hapo sitaweza kuachana na wewe kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda. Anajua unanipenda kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu. Kama utaangalia moyo wangu na kitu ndani yake, nikijaribu kuangalia macho yako naona kuwa unanipenda. Si rahisi kuachana kama unavyofikiria. Tekla, wewe ni mwanamke wa ndoto wa maisha yangu. Tekla, nakupenda kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu. Maneno yangu ukiyasikiliza, ukiangalia macho yangu, macho yako ni ishara tosha ya mapenzi kwangu. Hujawahi niangusha. Ni mwanamke ambaye unanithamini, ni mwanamke ambaye unanipenda. Tekla ni mwanamke mwenye heshima. Hakuna mwanaume yeyote atakayekuangalia asitamani kuwa na wewe. Baki na mimi. Dada yangu amefungua baraka zote.
niweze kuishi na wewe, kukaa na wewe na tuendelee na mahusiano yetu bila kinyongo kabisa.
Kweli.
Hapo ndipo unapojua siku zote katika maisha, pigania kile kitu ambacho unakipenda. Kwa mwisho wa siku, misukosuko yote ambayo tumezunguka leo hii tunajaribu kusimama. Sijui labda upande wako wewe utasimama vipi kuhusiana na wazazi wako.
Hata mimi ameridhia mama.
Wewe? Okay.
Lakini amesema tuanze process mapema.
Oh, asante Mungu. Kwa sababu gani? Unajua da kakako mkali, kuna siku alinipiga mitama. Alininyanyua, wewe mtu mfupi, sitaki kukuona dada yangu.
Namjua aisee, ndo alikuwa anapinga. Yaani mpaka leo amekubali, lakini kishingo upande. Sema mimi hata sijali.
Alitisha sana. Tekla. Macho yako nikiangalia yanasema kitu. Yanamejibiwa na moyo wangu. Gusa moyo wangu. Unasikia nini?
Kuna sauti naisikia kwa mbali.
Unasemaje?
Unanipenda.
Zaidi ya sana. Nimekumisi sana baby.
Mimi pia nimekumisi sana sana.
Kwa hiyo tunatoka?
Tukatembee. Nini? Tukatembee. I think somewhere, sijui huku, sijui huko.
Yeah, good. Kwanza leo unajionyesha mwenyewe hapa. Haya. Wazazi wetu si walianza kugombana gombana, oh hatumtaki huyu, hatumtaki huyu, hatumtaki huyu. Si ndio? Sasa tunajiwezesha sisi wenyewe sasa, sawa?
Ha!
Niulize mimi Mbwembwe nimekubali kuoa, tuanze.
Mbwembwe umekubali kumuoa Tekla?
Naam, nimekubali kumuoa Tekla. Kwa shida na raha. Sasa na mimi sasa ndo nakuuliza wewe, si ndio? Haya. Tekla, umekubali kuolewa na Mbwembwe?
Ndiyo, nimekubali kwa mahali tumekubali na kichochoroni.
Ah, una masiala.
Sasa basi ni kichochoroni hapo.
Sawa.
Huyu mbwa alichonifanyia, siwezi msamehe tena, sitaki hata mazoe. Mimi na yeye menishafuta namba zake, mwambeni afute na zangu, hata nikifa mwambieni asije msibani kwangu. Mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalo.